Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 12 tulisha pale ambapo wakati tuko safarini kuelekea Tengeru, mpenzi wangu Anita aliniomba nimsimulie historia ya maisha yangu. Nikaanza kumsimulia kilichoendelea. Karibu sana, hii ni sehemu ya 13. Nilianza kumsimulia Anita historia ya maisha yangu. Mbelelani ndio wilaya ambayo mama yangu mzazi alipozaliwa. Alikuwa ni binti aliyeishi katika maisha ya tabu sana, na hayo yote ilikuwa ni kwa sababu alilelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama peke yake. Baba yake alifariki kipindi mama yake akiwa na mimba yake, na kwa maisha ya tabu sana hayo, mama yangu alifanikiwa kuzaliwa na alilelewa kwa shida sana. Kuna muda ilikuwa inapita hata siku nzima, hata zaidi ya siku bila kuingiza chakula chochote zaidi ya maji tu ya kisimani. Bibi alikuwa anashiriki kuwavunia watu mazao, na sasa mpunga ambao kwa namna moja ama nyingine ndio alikuwa anaweza kupata pesa ya kumudu maisha yake na hata maisha ya binti yake ambaye ndiye mama yangu mzazi. Maisha yalikuwa yanaendelea hivyo hadi mama alipofika umri wa utu uzima, yani umri wa kutambua lipi baya na lipi jema. Na hapo ndipo mama alianza kushirikiana na mama yake kuweza kutafuta mahitaji yao muhimu. Na kuna kipindi mama alikuwa akifanya kazi mgodini ya kuchekecha mawe, na wakati mwingine alikuwa anaungana na mama yake kufanya kazi za watu mashambani, yani kuvuna mpunga. Yote ilikuwa ni kuweza kupata pesa kuweza kusaidia familia. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa mama, na kama ilivyo hata maisha yawe magumu vipi, lakini kuna baadhi ya mahitaji ya mwili lazima yatimizwe. Na ndipo mama yangu alifanikiwa kumpata mwanaume mmoja ndani ya ule mgodi, akampa ahadi nyingi sana za kumwoa. Na kutokana na ugumu wa maisha ya mama alikubali, akaanza mahusiano mapya ya kimapenzi na huyo baba. Maisha yaliweza kuendelea. Yule baba akajitambulisha nyumbani kwa mama na kuwa mhudumiaji wa familia. Maisha yalianza kuwa mazuri mara baada ya hapo katika familia ile, kwa sababu mahitaji yote muhimu yaliweza kuhudumiwa na yule baba. Mapenzi yao yalikuwa yamekolea sana. Ndipo mama akaanza kupata mabadiliko ya mwili ambayo hatimaye alijigundua kwamba alikuwa ni mjamzito. Hakuwa na budi kukubaliana na hilo, kwa sababu mwanaume mwenye ujauzito huyo alikuwa anamfahamu kwamba ndiye mpenzi wake. Akazifikisha hizo taarifa kwa huyo mwenzie, na kutokana na maelezo ya mama yangu kipindi ananihadithia hadithi hiyo, ni kwamba ilikuwa ni siku ya Alhamisi, na kwa mujibu wa mama alikuwa anaiita Alhamisi ya majonzi kila ifikapo Alhamisi. Alimsubiria huyo baba alipotoka kazini na kaamua kumfuata kumweleza ile swala la yeye kwamba ni mjamzito. Akawasili nyumbani na kuanza kugonga mlango wa chumba cha baba huyo. Alishtuka sana mara baada ya kusikia mazungumzo ya watu wengi ndani ya chumba. Haikuwa kawaida ya mama kwenda huko alafu akakutana na watu wengi, hivyo ilikuwa imemshtua sana. Aliendelea kubisha mlango ambapo alitoka mvulana mmoja ambaye walikuwa wakifahamiana sana na mama. Walikuwa wanaitana shemeji. Kwa hakika alikuwa ni rafiki wa mpenzi wake mama. Vipi shem? Akasalimia mvulana yule. Safi. Huyu yupo? Shemeji, huyu bwana yuko. Rafiki huyu alijibu bila kumwangalia mama usoni, kana kwamba kulikuwa na kitu alikuwa anaficha katika uso wake. Ina maana kwamba mpaka saizi yuko kazini tu? Mama aliuliza kwa mshangao. Hajarudi bwana shemeji. Leo kapata dili la usiku huko huko. Njoo asubuhi. Mama hakuridhika kabisa na jibu hilo. Alijua kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kinafichwa, na hisia zake za moja kwa moja zikampeleka kwamba yumo ndani na mpenzi wake, yupo na mwanamke mwingine. Bali alikuwa anahisi vile. Alianza kuhisi vile mama. Hapana shemeji, mume wangu nahisi kabisa yuko humo ndani bwana. Mama alizungumza vile. Hapana. Hapana shemeji, kweli hayupo. Kipindi mama akiwa analazimisha kuingia mle ndani, mara akamwona dada wa mpenzi wake ambaye walikuwa wakijuana akifika mahali pale akiwa analia kwa kuingiza maneno ya uchungu. Alikuwa amemuona.
Jamani, tumekukosea nini Mungu wewe? Leo hii yani umemchukua kaka yangu ambaye ndiye alikuwa tegemezi langu. Ulimchukua baba yangu, ukamwacha mama, baadaye ukamchukua mama yangu, ukaniachia kaka yangu, na sasa leo hii kaka mwenyewe umenichukulia, nitabaki na nani mie? Yule dada alikuwa anazungumza kwa akiwa analia, na hapo ndipo mama akaanza kuelewa ukweli wa kile rafiki yake alichokuwa anamzuia asiingie mle ndani. Yaani kulikuwa na maiti ya mpenzi wake. Mama akajikuta akiwa amedua na kupoteza fahamu pale pale. Alipokuja kuzinduka, alijikuta amezungukwa na watu huku kukiwa tayari kumeshakucha. Mama ndipo akaanza kuachia kilio kuungana na waombolezaji wengine walioko pale msibani. Taarifa alizokuwa amezipata mama baadaye ni kwamba mpenzi wake alikuwa ni mmoja kati ya watu waliofunikwa na kifusi mgodini kipindi wakiendeleza shughuli zao za kuchimba madini. Bali kumepata taarifa hizo. Baba huyo alizikwa kama wanavyozikwa binadamu wengine wanapomaliza safari zao hapa duniani. Maisha yale ya awali sasa ya mama yakaanza kurejea. Yalikuwa ni maisha yale ya taabu, maisha ya shida. Alikuwa anasaidiana tu na mama yake, yani ambaye ni bibi yangu mimi. Mimba ilizidi kusogea na hatimaye miezi tisa ikawadia, na ndipo mama akajifungua mtoto wa kiume ambaye leo ndo mimi nayekupatia hii story. Mama yangu hakujifungulia hospitalini, alijifungulia tu nyumbani kwa kusaidiwa na bibi. Mjomba wangu ambaye ni kaka binamu wa mama alijiunga na familia hiyo kwa ajili ya kutoa msaada, ambapo alihamia Tengeru kwa mjomba huyo. Basi maisha ya kawaida sana aliendelea huku mimi nikiwa nazidi kukua. Hatimaye nilifanikiwa kukua na sikumbuki bibi aliugua ugonjwa gani, lakini naye baadaye alifariki dunia. Alituacha bibi pia. Sikupata kabisa uchungu wa kifo hicho kwa sababu bibi huyo alikuwa amezeeka sana, na hata akili yangu ya utoto ilichangia kwa kiasi fulani kutojua uchungu wa kifo. Maisha yalizidi kusonga. Baadaye nikafikia umri wa kuanza shule. Kwa hivyo nikaanza elimu ya awali kupitia msaada wa marafiki mbalimbali wa hayati baba yangu. Nilifanikiwa kusoma, na hapo ndipo mwalimu wangu wa Kiswahili alipogundua kwamba nina uwezo wa aina yake wa kutangaza. Nilikuwa mdogo sana, mwalimu wangu alianza kujua vile. Kwa hivyo mwalimu huyo akawa ananisisitiza sana nifanye jitihada zangu kufanikisha hilo. Nilifanikiwa kufaulu darasa la 7 na kwenda kujiunga na kidato cha kwanza, lakini sikuweza kuendelea tena. Sikuweza kuendelea na shule kutokana na ugumu wa maisha kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Nikatoroka huko Tengeru na kuamua kukimbilia Dar es Salaam, ambapo nilianza maisha yangu ya taabu kujitegemea. Na nikawa najiapiza kufanya kazi kwa juhudi, lengo nikiweza kuisaidia familia yangu. Na hapo ndipo nikaamua kufanya kazi usiku na mchana hadi pale nilipopata nafasi ya kujiunga na kituo cha utangazaji cha Simulizi Mix FM. Kiukweli mimi sina elimu ya utangazaji, lakini ni kipaji tu ambacho Mungu alikuwa amenijalia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nikamaliza kutoa hiyo hadithi, na nilipokuwa nimemwangalia mpenzi wangu Anita, alikuwa tayari machozi kama yote akiupamba uso wake. Alikuwa analia Anita. Alikuwa analia sana Anita mara baada ya kunisikiliza nikisimulia hadithi ile. Pole sana mpenzi wangu, hakika umepitia mambo magumu sana. Akanipa pole huku akiwa anayafuta machozi hayo. Asante. Hiyo yote ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu aliye hai. Sasa ni nani aliyekupatia jina la Felix? Ile jina mimi nilipewa tu na mama yangu mzazi kama ukumbusho wa hayati baba yangu, kwa sababu ndiye aliyekuwa mwenye jina hili. Baba yangu pia anaitwa Felix vile vile. Pole sana mpenzi. Mimi kwa upande wangu maisha hayajawahi kabisa kuwa magumu, kwa sababu wazazi wangu wote wapo na Mwenyezi Mungu kawajalia sana uwezo. Kwa hivyo nimelelewa maisha hayo. Nilisomeshwa hadi chuo kikuu na kusomea fani ambayo niko nayo sasa hivi. Namshukuru sana Mungu kunikutanisha na wewe, kwa sababu kanifungua akili kwamba kuna watu wanapitia maisha gani. Mwanzo nilikuwa sijui. Nilikuwa najua labda kila mtu duniani ana maisha mazuri kama ambayo mimi nimepitia, lakini kumbe umeanza kunifungua akili na kujua kwamba kuna watu wanapitia maisha magumu sana. Anita alizungumza vile kwa akiwa anazivuta kamasi za kilio. Alikuwa analia Anita. Basi safari yetu iliendelea hadi pale tulipowasili Tengeru. Hakika ni kweli tulimkuta mama akiwa anaumwa sana.
Japokuwa mama yangu alikuwa akiumwa, lakini alikuwa amefurahia sana katika ujio wangu mahali pale. Mjomba kanipa maelezo kuhusu ugonjwa wa mama kwamba ni saratani ya damu, ama kwa kitaalamu inajulikana kama leukemia. Aliweza kunihabarisha vile mjomba. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 14